Watanzania tukiwa katika wakati mgumu, tunafahamu siku ya tarehe 16 ya Novemba ya mwaka 2024 ni siku ambayo Watanzania wengi hatutaweza kuisahau kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea, ajali ambayo ilitokea maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam baada ya ghorofa kuweza kuporomoka. Sasa kunazo taarifa nyingi ambazo zinazidi kuzagaa katika mitandao ya kijamii this time around zikihusiana na kile ambacho kinazidi kujiri kutoka kwa wale ambao waliweza kuokolewa, lakini pia kuna miili takriban watu 20 wameripotiwa kufa, lakini majeruhi wengi tayari wamesharuhusiwa kwenda nyumbani kutokana na kwamba hospitali zetu zimekuwa zinazidi kutoa update, watu wengi wameruhusiwa. Nipende kuipongeza serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakiifanya katika swala zima la uokoaji. Binti mmoja ambaye ni mdogo wake Neema, kila mmoja anamfahamu Neema, ni moja kati ya binti ambayo walifariki baada ya muda mfupi tu baada ya ghorofa kudondoka siku ya tarehe 16, lakini mdogo wake mwili wake haujapatikana mpaka this time around. Lakini kikubwa ambacho kinazidi kujiri katika mitandao ya kijamii ni baada ya warembo hao kuwa wamewaliza watu wengi. Tunafahamu Neema tayari ameshazikwa kwao Tunduma, lakini shida imebaki kwa mdogo wake ambaye mpaka this time around mwili haujapatikana. Baba yake aliweza kufunguka kwamba bado hawajaupata mwili wa mdogo wake Neema, lakini kikubwa ambacho kinazidi kuwasikitisha wengi ni kuona familia moja inawapoteza ndugu wawili. Mpaka this time around hatujafahamu taarifa yote kuhusiana na huyu mdogo wake, na tunafahamu kabisa kwamba kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi ku happen this time around katika mitandao ya kijamii. Licha ya kwamba wamepoteza ndugu wawili katika ajali hiyo ya Kariakoo, lakini imesharipotiwa kwamba kuna ndugu mwingine ambaye alikuwa akienda kwenye mazishi ya Neema na yeye amepata ajali. Kama unatembea sana kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na aina ya gari ikiwa umepata ajali na usajili wake. Ngoja nikutafutie hapa, naomba ukae karibu na mimi. Gari yenye usajili namba T 366 EDJ. Huyu alikuwa ni ndugu yake na Neema na alikuwa akielekea kwenda kwenye mazishi ya Neema, lakini kwa bahati mbaya akafia njiani. Tuendelee kuwapa pole familia nzima ya kina Neema kwa hii misiba ambayo imeweza kuwakuta. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi kigumu. Amen.